Tatu, salatu duha, swala ya duha ni katika sunna ambazo sio rawatib, inaitwa salatu awabin, swala ya wenye kurejea kwa Mola wao. Salatu duha ni salatu awabin. Wakati wa duha ndio wakati mishughuliko imeshika kasi, wewe ukapata muda wa kuswali angalau raka mbili za duha. Hii inaitwa salatu awabin, na haifai mtu kuacha impite hivi hivi. Umekosa alal akali uswali raka mbili za duha. Anasema wa akaluha, na uchache wa rakaa za duha, rakatani, ni rakaa mbili. Wa aktharuha, na rakaa zake nyingi, thamani, ni rakaa 8. Yaani mtu kama ana hamu kabisa ya kusali hiyo duha, basi kikomo chake ni rakaa 8. Sisi tumeelewana? Anasema min irtifai shamsi, na muda wa kusali duha ni pale jua litakapokuwa limepanda, ila zawali, mpaka jua litakapokuwa limefika wakati wa dhuhuri. Ukiingia wakati wa dhuhuri, wakati wa kusali duha umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo utaona duha ina kipande kirefu sana. Sawa? Wa waktuha, Shekhe anasema na wakati wa kuswali sala ya duha, min irtifai shamsi, ni pale jua linapopanda, kabla rumhi, kipimo cha mkuki, ila zawali, mpaka wakati wa dhuhuri, ndio mwisho wa swala ya duha. Kwa hiyo tuna wakati mrefu na mzuri sana wa kuswali swala ya duha. Lakini narudia vile vile, Shekhe amesema uchache wa rakaa ya duha, rakaa za duha ni ngapi? Wewe kama hujazoea anza na hizo mbili, usianze na 8, utakuja kuacha kabisa. Na sisi hatukutaki wewe uache, tunataka udumu. Mbili endelevu ni bora kuliko 8 zinazokatika. Mbili endelevu ni bora kuliko 8 ambazo baadaye utachoka uziache. Kwa hiyo as-salatu duha ni swala ya duha, wa aqalluha, na uchache rakatani, uchache wake ni rakaa mbili. Wa aktharuha thamani, na anayetaka kuswali nyingi aswali rakaa 8. Wa waktuha min irtifai shams, na wakati wa duha ni pale jua linapopanda, ila zawali, mpaka utakapofika wakati wa dhuhuri.
Ana swali hiyo dhuha, mimi sijui tafsiri yake.
Duha. Haya. Duha washamsi wa duhaha. Umesikia Mwenyezi Mungu anasema washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake. Adhuha ni ule mwanga. Wadhuha walaili idha saja, na hapa kwa wakati wa duha na hapa kwa usiku unaolifunika, unafunika ule mwanga. Kwa hiyo duha ni ule mwanga. Sisi tumeelewa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusbihu kulla sulami bin Adam sadaqa, mwanadamu akiamka kila mfupa wake unatakiwa utolewe sadaka. Anasema kula tasbihatin sadaka wa kula takbiratin sadaka wa kula tahlilatin sadaka wa qawlu bil ma'rufi sadaka wa nahyu anil munkari sadaka.
Anasema yote hizo ni sadaka. Kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kuamrisha mema, kukataza mabaya ni sadaka. Anasema lakini yote haya yatatoshelezwa na rakaa mbili, yarkauhuma min ad-duha. Rakaa mbili mtu akiziswali za duha zinamtosheleza hizo tasbihi zote na kutoa sadaka ya viungo vyake vyote 360. Kwa hiyo sio swala ya kuacha. Mtu ambaye alikuwa hana mazoea ya kuswali duha na swali. Na hii ndio elimu. Elimu unapopewa ili ibaki lazima ingie kwenye matumizi. Ukipata elimu alafu uitumii, wewe unakuwa kama punda aliyebeba vitabu lakini hanufaiki navyo. Ukipata elimu unaitumia. Ulikuwa hujui umuhimu wa duha, umeujua, swali duha. Swali duha. Swali nyumbani duha kama nafasi ipo. Sheikh anasema namba 4, tahiyatul masjid. Kuna sunna inaitwa tahiyatu almasjid, wa hiya rakatani, nazo ni rakaa mbili, lidakhili almasjidi, kwa mtu anaingia msikitini, kabla julusihi, kabla ya kukaa kwake. Ukiingia msikitini ukakaa, fataka, rakaa mbili hizo zishakupita. Rakaa mbili zile unaingia msikitini kabla aljulusi, kabla ya kukaa, unaziswali zile rakaa mbili. Ukikaa hulazimiki tena kuziswali. Ukitaka kuswali uziswali tu mwenyewe kwa kupenda. Ukikaa fataka. Lakini ukifika msikitini kwanza gonga rakaa mbili, tahiyatu almasjid. Tano, anasema salatul idaini, ni swala za idi mbili, Idul Fitri wa Idul Adha. Idul Fitri na Idul Adha. Hizi ni sunna, sio rawatib. Sawa? Lakini salatu Idul Fitri wa Idul Adha zinaingia katika sunanu almuakkada, zinaingia katika sunna zilizosisitizwa na kukokotezwa. Salatul kusufaini, swala za kupatwa mawili, swala za kupatwa vitu viwili, kusufu shams wa khusufu alqamar, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Ni mwezi huu nimeona kwenye mtandao kutakuwa na kupatwa kwa jua. Ni mwezi huu wa 8. Wanasema kupatwa kwa jua huko ndio kutaka kuchukua muda mrefu zaidi kuliko jua lilivyowahi kupatwa kabla ya hapo. Na hizi ni dalili za kiyama. Mtume anasema dalili za kiyama kutakuwa na husufi na husufi nyingi. Kupatwa kwa jua na mwezi kutatokea mara mara nyingi. Ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie hizo dalili kubwa zikianza tuwe tuishe kuwa umo ndani ya tumbo la ardhi, tusiwe hapa juu. Maana ukiwa hapa juu utakutana na fitna kubwa sana. Hizi ndogo ndogo nyingi zishatimia, zimebaki zile kubwa kubwa tu, lakini ndogo zishatimia nyingi tu. Kathratul haraji, kuuana bila sababu, Mtume anasema hakitosimama kiyama mpaka watu watauana, mpaka mtu atajiuliza, nyie mnaniua mimi kwa sababu gani? Amsikii kila siku watu wanauana, tuna sababu za msingi hakuna. Yaani mtu anaua kama vile tu anaua paka au panya au kuku au mbuzi, anamuua binadamu mwenzake wala hajali, kwa sababu sio za kisheria, sababu sio za msingi, mtu anamuua mwenzake. Kasratu zina, kukithiri uzinifu na unywaji pombe. Na haya ishatokea tayari hapo. Mtume amesema toka kule, yaani mtu mwenye nafuu wakati huo atawaambia, jamani, sasa nyie badala ya kuzini hapa si mkatafuta kichochoro basi huko. Hayo hayapo hapa sasa hivi. Sasa hivi hayapo? Yapo. Sasa hivi watu wanafanya uchafu wa zinaa, wewe ndio utaona aibu, wao hawaoni. Wao hawaoni aibu. Wewe unawatazama ndio utaona aibu. Kama watu umefikia kwenye mabaa, watu wanatoa pesa kwamba nani na nani, mwanaume gani na mwanamke gani watakaoingiliana hapa mbele za watu, pesa iko hapa, na wanajitokeza watu wanavua nguo, mwanamke na mwanaume wanafanya uchafu hadharani na watu wanawatazama. Wewe unasubiri dalili gani tena? Unasubiri dalili gani tena? Kwa hiyo dalili nyingi zimeshatokea, nyingi zimeshatokea. Nasallallahu salama.